Mtazamaji wa Mbali TV, tupo katika viwanja hivi ambacho hichi kiwanja hichi ni kidogo sana kwa ajili ya mazoezi. Mazoezi yenyewe ndo kama hayo unavyoyaona, mambo ya ndondi, mtu chembe kidevu lazima ukae. Ndugu mpenzi mtazamaji, mimi napenda kukukaribisha sana sasa, tutaweza kuonana nao hapa na kuweza kujua majina yao. Kiufupi, tutajua majina yao na kujua sasa kuna pambano gani ambalo sasa limeandaliwa kiujumla, ili uweze kufahamu ni namna gani sasa tunaweza tukaenda hapo tukatazama mambo yetu yale tunajua. Kwa majina, kiongozi unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Filipo Charles Mapunda, ni mwalimu wa Mbeya Boxing Club, ikiwa imechanganyikana michezo mingi kama kickboxing, Shaolin Kung Fu, Shaolin Kwang, Sanda. Lakini pia klabu yangu ndo klabu bingwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa mwaka 2018, mwaka 2019. Karibu sana.
Okay. Hongera sana.
Asante sana.
Asante. Kiongozi, wewe jina lako?
Kwa majina naitwa Hashim Jafari Kilanga, ni bondia kutoka Mbalizi Mbeya, ni bondia ambaye najiandaa na mechi yangu tarehe 14. Naenda kupigana na jamaa anajiita Tyson. Najua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu lazima nikampige. Nimefanya mazoezi vizuri na namheshimu mpinzani wangu vizuri kabisa. Nitacheza naye kwa uangalifu, lakini muda na saa lazima nimpige, nampiga muda wowote KO, chochote kitakachotokea lazima nimlaze.
Kwa hiyo unaenda kumpiga KO.
Yaani hiyo ni lazima kwa sababu najijua katikati hapo nilikimbia, nilikuwa nimeenda sehemu nyingine, nimefanya mazoezi, nimeona sijaridhika, nimerudi kwa mwalimu wangu. Nimerudi, nipo kazini.
Kwa huyu sasa ndo mwalimu wako.
Nipo kazini. Lazima nimpige mpinzani wangu. Yaani kivyovyote vile lazima nimpige, ni KO muda wote.
Na mpinzani wako ndo anaitwa Tyson.
Anajiita Tyson.
Bwana Tyson, unasikia lakini? Unasikia huku unakwenda, yani unaenda kupigwa KO. Ndo anavyosema unaenda kupigwa KO. Sasa hebu kwa hiyo umejipanga?
Nimejipanga vizuri. Yaani nimefanya mazoezi na ninafanya mazoezi kwa ajili yake na nafanya mazoezi kila siku, kila kunavyoitwa leo lazima nifanye mazoezi kwa sababu nimeamua kazi yangu ni ngumi, nimeamua kupigana ngumi na familia yangu inanitegemea niweze kushinda, niweze kuwapelekea ushindi nyumbani na Mbeya kiujumla inanitegemea mimi. Nadhani mwezi wa kwanza nimetoka nimempiga mtu da, nimepiga. Sasa hivi na hii lazima nipige, alikuja Mbeya hapo nipiga KO raundi ya 7 na mikanda yake mitatu, arudi Dar es Salaam akataka marudiano akaingia miguu.
Okay. Dar es Salaam pale ulikuwa unapigana na nani?
Nimepigana na Saidi Moshi, Kigera, mtu wa Bagamoyo nimepiga, Mpera nimepiga, Amos Magufuli pamoja na mikanda yake mitatu nimepiga.
Hongera sana. Tyson nadhani unasikia anajipanga vizuri sasa huyu ndugu yetu kama unavyoona. Lakini sasa wanaotazama mechi, maana hapo kuna kina mama na watu wengine walikuwa wanatazama haya mazoezi sasa, walikuwa wanatazama. Hakika wanakupa yani wanakusubiri na wanasubiri ushindi kabisa, yani wako tayari wanasubiri ushindi kiujumla. Kwa hiyo unawahakikishia
Niko tayari na wategemea na waletea ushindi. Tarehe 14
ambao ndio mwezi huu.
ni mwezi huu wa 8, namuomba Mwenyezi Mungu salama, na najua atacheza mechi yangu vizuri na atampiga mpinzani wangu vizuri kabisa. Lazima nimpige KO kuanzia raundi ya 4, ya 5, sidhani kama atarudi. Kwa sababu moto huu moto mwingine, kama nilikimbia na nimerudi tena kwa mwalimu wangu kwa sababu nimeona fitness yangu inapotea, nimeamua nirudi.
Hongera sana, mimi nakupongeza kwa kurudi kwa mwalimu wako. Kiongozi, mwalimu sasa, una lipi sasa la kuambia sasa hao mashabiki sasa watakaoenda sasa kutazama hiyo mechi ambayo itapigwa sasa tarehe 14, sio? Itakopigwa. Unawaambia nini sasa mwalimu? Maana wewe sasa ndio kila kitu. Unaona amesema alikuwa huko, ameona sasa arudi kwako. Ajipange. Unawaambia nini?
Mimi nitakuambia mashabiki wa Mbeya pamoja na Mbalizi nyumbani waje wamuone kijana. Mara nyingi nimekuwa nikimtengeneza toka mwaka 2005 akiwa mdogo, na nafikiri haya masuala ya kukimbia ni masuala tu ya kawaida huwa na mchezo, lakini amerudi ametambua umuhimu wa mwalimu. Mimi ni mwalimu tena professional, yani ni mwalimu ambaye nimesafiri, nimeutafuta mchezo wa ngumi mbali kutoka China, Qigong. Nimejifunza kwa watu wanaojua michezo, na ndio maana naweza nikawatengeneza watu wakawa mabingwa. Hata hivyo unavyomuona kijana, mazoezi uliyoyaona ni makali, ni makali sana. Kwa hiyo mashabiki wa Mbalizi wamtegemee kijana wao kwamba anakuja na ushindi, na ushindi lazima, maana hajui kupoteza game hata moja. Na muamini mkono chuma, yuko Vizuri
Mkono chuma.
kabisa. Kama mwalimu wake tu ni mpiganaji ambaye ni mpiganaji wa kickboxing, lakini nimeshashiriki mashindano mengi mpaka Beijing, China. Niko vizuri, yani najiamini kwa lolote. Na nawakaribisha sana wanambalizi, vijana, tuache kucheza michezo hii uchochoroni, tujiunge katika klabu ambayo imesajiliwa kiserikali, inalipa mapato vizuri. Ili kuhamasisha michezo Mbalizi ni lazima vijana waonyeshe kwamba wao wana uhitaji. Mimi mwalimu nipo muda wote, wasijifiche na waomba waje, watu wazima, wababa, vijana, watoto, wakina mama. Kuna mazoezi mengi ya aerobics kwa ajili ya afya za watu mbalimbali. Kwa hiyo mimi ni mwalimu, ninapokuambia mwalimu, mwandishi wa habari, naomba uamini. Na Tanzania inanitegemea. Haiwezekani michezo yoyote inaanzishwa, lazima niwepo kama muasisi wa michezo hii yangu.
Hongera sana.
Asante sana.
Asante. Bwana, sasa unampa ujumbe gani mama sasa, kwa sababu naye mama ndo mtu ambaye kabisa pamoja na baba sijajua sasa wote wapo au
Wote wapo salama, na jana nimeenda kuonana nao, wameniambia nifanye mazoezi vizuri, niweze kumwangalia mpinzani wangu vizuri ili niweze kumpiga, niweze kupeleka ushindi nyumbani.
Pamoja na mpenzi wako sijui kamsahau.
Kwa sasa sina mpenzi kwa sababu nimeamua ngumi kazi, wanawake pembeni, wanawake baadaye kwanza.
Okay, sawa. Mimi nakupongeza sana, nakupongeza. Labda sasa kuna kitu cha mwisho ambacho unaweza kumalizia?
Kitu cha mwisho, wana Mbeya wategemee ushindi. Mimi nawaletea ushindi nyumbani. Sijawahi kuangusha na sijawahi kufeli. Na waahidi wote wana Mbeya nzima. Kuna tajiri yangu mmoja anaitwa Nginga hapo, ni mtu ambaye ananisapoti sana. Kuna mwingine anaitwa Kamoja, ni watu ambao wananisapoti sana.
Okay.
Wakiungana na Mbepo pale tarafani muda wote, yani wananisapoti sana, na bosi wangu anaitwa Riziki. Wote ni watu ambao wananisapoti na wameniahidi siku hiyo hawawezi kukosa. Na wanategemea kijana wao nikafanye kazi na niweze kushinda, nirudishe ushindi nyumbani.
Hongera sana.
Asante sana.
Sasa mwalimu, hebu tuambie hilo pambano linaenda kufanyikia wapi?
Naam. Hili pambano linaenda kufanyikia Kyela.
Kyela.
Naam.
Katika ukumbi upi?
Katika ukumbi wa Unenamwa.
Unenamwa.
Naam.
Sasa kwa hiyo unakaribisha hata watu wa Mbalizi kiujumla sasa waende wakatazame hilo pambano.
Yaani nawakaribisha kwa wingi, na kama yani wanambalizi ndo sisi. Na wao tunawategemea kwa 100%. Ina maana wanapo ujio wao kwetu ndo ushindi. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana. Na hata hivyo kabla ya kuzungumza haya, maana tuna wadau wengi, tuwashukuru sana wadau wa CCM, vijana ambao wameweza kutupa ukumbi wa kufanyia mazoezi, kuona kwamba sisi tunakuza vipaji vya vijana na kuendeleza hii michezo, wametambua umuhimu wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazee wetu, vijana wenzetu, wakina mama, tawi la CCM wametufanyia makubwa. Hatuna cha kuwalipa, lakini tunashukuru Mungu kwamba mpaka sasa sina cha kusema zaidi yao. Lakini pia na neno moja la kumwambia mkuu wa mkoa na viongozi wote wanaotuzunguka katika Mbeya waweze kuona hii mchezo wa ngumi kwamba inatija, maana kama tunavyoona wenzetu wakina Mwakinyo Tanga wanafanya vizuri, wanasapotiwa na wabunge, wanasapotiwa na wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, na sisi pia tunaomba kwamba hata wao wajitokeze waweze kuona kwamba vijana sisi tuna vipaji na tunaweza, maana tumeweza kufanya makubwa, tumeweza kuchukua ubingwa wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati.
Yes.
Mashindano yalikuwa yanashirikisha nchi nyingi, Nigeria, South Africa, Ghana, Liberia, lakini Tanzania imeshinda tena Mbalizi. Sasa huwezi yani mpaka ninapowaambia tunatokea Mbalizi wanashangaa Mbalizi ni wapi? Tunawaambia ni Mbeya, Tanzania. Kwa hiyo wanashindwa kuelewa. Kwa kweli mkuu wa mkoa kama anaweza kuliona hili basi waweze kutambua umuhimu wetu kwa kweli.
Hongera sana.
Asante sana.
Labda sasa kuna kitu cha mwisho?
Na cha mwisho ninapenda kushukuru sana media hii ya Mbalizi ambayo leo imeweza kututembelea na kutambua umuhimu wetu, na hata wao pia tumeweza kufurahi, maana muda mwingi tulikuwa tumejificha, penginepo watu hawawezi kutuona kutokana hakuna chombo ambacho kinatuangazia kutuonyesha sisi kwamba tupo, lakini leo kituo hiki kimekuja kutembelea, kwa kweli tunafurahi iliyoje. Mimi moyoni mwangu nimefurahi sana, maana najua kabisa mchezo huu unaenda kutambulikana sasa.
Asante. Ni mapambano sasa sio muda mrefu. Sasa labda wewe neno lako unatarajia yani utakuja ushindi mnono au unadhani itakuwaje?
Kwa staili hii naona ushindi ni mkubwa sana, ni ushindi mkubwa, yani navutia zaidi, maana wako vizuri, wako smart sana katika mchezo huu.
Ndio. Okay. Labda sasa kuna jambo la mwisho labda la kutoa ushauri juu ya chochote?
Zaidi ya hapo, mi nadhani wajipe juhudi zaidi, maana wako vizuri, kwa sababu kwa pambano kama liko mbele yao, nina imani kabisa watakwenda kushinda, wasiwe na wasiwasi kwa hilo.